Faida ya kibali. Mtu mwenye kibali, ofisi yoyote akiingia lazima apokelewe, kwa sababu ana kibali kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Na tukasema Mungu akiondoa kibali juu yako wewe, yaani hata kama ungekuwa mtu aina gani, ni sana kwamba huyu mtu amekuua kabisa huku unatembea. Utakuwa kile ukimwendea mtu, yani hayuko tayari kukusikiliza au kuzungumza na wewe. Kwa sababu gani? Mungu ameondoa kibali. Unafanya jambo kabisa jema, unasimama kwenye mkutano mkubwa ukatoa pointi zako za msingi, lakini watu hawazipokei. Wanaona ni kama unaongea tu mambo yasiyoeleweka. Unashangaa mkutano wote wanaguna, sema nini hiki sasa? Hata kama unaongea pointi. Kwa sababu gani? Mungu ameondoa kibali. Tukamwona Sauli baada ya kuondolewa kibali na Mungu akaanza kumsihi Samueli, anamsihi, niombee huruma, niombee rehema kwa Mungu. Akamshika Samueli nabii wa Mungu, akaichana kanzu ya Samueli. Samueli anamwambia, kadri ulivyoichana hivi kanzu hii, hii ni kuthibitisha kabisa kwamba Mungu amekukataa, yaani ndio umeharibu. Kwa unaweza kuwa katika hali ya kusihi, kila unalofanya halipokelewi kwa sababu Mungu ameondoa kibali katikati yako. Lakini Mungu wetu ametuahidi kutupa kibali na akili njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila utakapopita, kila mahali ukiongea point unasema kweli, hili neno ni kweli, kwa sababu umepokea kibali kutoka kwa Mungu. Hiyo ni ahadi ya Mungu juu ya maisha yetu. Huduma yoyote ikipata kibali kutoka kwa Mungu, yaani Mungu akaikubali, lazima ataitambulisha kwa watu, na kwa watu itafanyaje? Itakubalika, kwa sababu imepata kibali kutoka kwa mzee wa siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ahadi tulijaribu kuangalia nyingi ambazo Mungu ametuahidi. Sasa ili tuzipokee zile ahadi, huwa haziwezi kuja tu hivi hivi, lazima kuna kitu kinaitwa uvumilivu, kuvumilia kuzipokea. Ndio maana leo unaweza kukuta mtu akakwambia, Bwana, mimi tatizo hili, ugonjwa huu nimeomba muda mrefu sana, lakini naona kama Mungu anisikii. Kumbe Mungu anakusikia, ila anaupima uvumilivu wako aone namna gani ambavyo utavumilia katika hali hiyo. Halafu baada ya siku Mungu atajitukuza. Maana tulisoma katika Biblia kwamba jambo hilo ni kwa swala la wakati tu, na wakati ukifika ambao umeamriwa na Mungu, lazima mambo yote yatatiki, yatakuwa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nimejiuliza sana maswali, nikasema Mungu anataka kuthibitisha somo hili kwa vitendo baada ya kusikia ushuhuda wa mzee wa kanisa Elibariki. Yamkini mtumishi wa Mungu hajatuambia ni lini alienda kwa Baba Isaka, lakini najua ni siku kadhaa au ni muda fulani umepita. Walifika pale wakazunguka, wakavunja maagano, wakavunja, wakavunja, halafu wakaondoka. Na yamkini amekuwa akifuatilia, anasikia wanaendelea tu na nani? Na mke wake mganga, si ndio? Maana akili ya kibinadamu huwa tunatamani niongee, nitamke neno pale pale, alafu kesho nisikie kuna nini, mabadiliko yametokea. Lakini yamkini ni miezi kadhaa mingi tangu aende, lakini mpaka kufikia leo jana, leo Mungu amejibu hilo kwa vitendo. Baada ya kuvumilia muda mrefu kidogo, yamkini mtumishi wa Mungu alishatamka kwa mamlaka, akaamini kabisa kwamba hili litakuwa. Kwa hiyo kwa wakati wa Mungu, Mungu ameanza kutoa majibu yake. Kwa hiyo Baba Isaka atakuja kanisani sio muda mrefu. Mungu wetu huwa ni Mungu wa nyakati na majira. Kwa hiyo jambo likifika kwenye utimilifu wa Mungu, huwaga hakuna wa kulizuia lisitendeke. Tukaangalia mambo kadha wa kadha, lakini mpaka jana tukaangalia jinsi ambavyo Mungu huwa anatimiza ahadi zake kwetu. Tukawaona manabii jinsi ambavyo walitabiri kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Isaya anasema, tazama kwa ajili yetu tumepewa mtoto wa kiume na jina lake ni hivi na hivi, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Lakini tangu atabiri Isaya ilipita miaka mingi, karibia miaka 700, ahadi hiyo haijatimia. Lakini baada ya safari ndefu sana, jana tulikuwa tunakumbukia kuzaliwa kwa nani?
Kwa Masihi duniani. Na tukaangalia tukaona mashahidi ambao walikuwepo wakingojea ahadi ya kuzaliwa kwa mtoto Yesu. Tulimuona wa kwanza alikuwa anaitwa nani? Tulijifunza jana. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Simeoni, mtu mwenye haki. Anampokea mtoto Yesu, anasema sasa Bwana waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wa Bwana, Bwana aliyouandaa tangu zamani. Maana alionywa na Mungu ya kwamba hataona mauti mpaka atakapomuona Mwokozi Yesu, mkombozi wa taifa la Israeli, anazaliwa, anatokea. Alipomuona akasema huyu ndiye tuliyemsubiri. Lakini tukaangalia shahidi mwingine kwamba walikuwepo waliokuwa wanasubiria. Tunamuona mama mmoja anaitwa nabii mke, anaitwa nani? Anaitwa Ana. Huyu ni Ana, sio Hana. Ni Ana kabisa, Ana sio H A, Ana, nabii Ana. Huyu mama naye anasema saa ile ile mtoto alipotokea, kwa sababu alikuwa akidumu katika kutarajia wokovu au ukombozi katika Israeli, alipomuona mtoto saa ile ile akaamka. Biblia inasema akaenda kuwapasha habari na wenzake ambao walikuwa wakisubiria hii habari ya ujio wa Bwana Yesu duniani. Kwa hiyo baada ya miaka mingi Mungu akaitimiza nini? Ahadi yake. Lakini hao watu wasingevumilia, wangeisahau, yamkini mambo yasingeenda vizuri kwao. Tulisoma Biblia inasema ndoto hii uliyoiona uiandike, uiwekee kumbukumbu. Tulisoma katika kitabu cha Habakuki, si ndio? Kwa sababu itatimia, ni ya kweli. Lakini hata kama ikichelewa, wewe ingojee, kwa sababu lazima itafanyaje? Itatokea. Kwa hiyo katika kuvumilia, tukasoma kitabu cha Waebrania, tukamwona Ibrahimu anasema kwa kuwa aliivumilia, aliingojea ile ahadi, basi Mungu aliitimiza kwake kama ambavyo Mungu alikuwa amezungumza naye. Basi hebu tupige hatua kidogo kwa dakika hizi tulizonazo, tuangalie mambo kadha wa kadha ambayo tutajifunza katika jioni ya leo. Nataka tujifunze aina tatu za uvumilivu. Aina tatu za uvumilivu. Aina tatu za uvumilivu. Aina tatu za uvumilivu. Uvumilivu inaweza kuwa ni neno moja, japo linaweza kuwa na mazingira tofauti tofauti. Tunapozungumza aina tatu, tunamaanisha mazingira ya aina tatu yanayoleta maana uvumilivu. Kuna namna tatu ambazo tutajaribu kuziangalia hapa kwa ajili ya kueleweshana vizuri, tulielewe vizuri kwa ufasaha neno hili uvumilivu. Aina ya kwanza hii inaweza ikasomeka ni uvumilivu wa Ibrahimu. Aina ya kwanza ni uvumilivu wa Ibrahimu. Uvumilivu wa Ibrahimu. Uvumilivu huu wa Ibrahimu ni tunaweza kusema kwamba ni ule uvumilivu katika kusubiri ahadi za Mungu. Ibrahimu alivumilia ahadi za Mungu kwa muda mrefu sana, na ahadi ambayo Mungu alikuwa amemwahidi ni kumfanya kuwa taifa kubwa. Yeye aliomba mtoto, lakini Mungu akamwambia, wewe nitakufanya kuwa taifa kubwa. Akamtoa nje, akamwonyesha juu nyota za mbinguni, akamwambia, unaziona hizo nyota, ndivyo hivyo uzao wako utakavyokuwa, maana wewe Ibrahimu nitakufanya kuwa taifa kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu naomba tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa 5 hadi wa 6. Kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa 5 hadi wa 6.
Mwanzo sura ya 15 mstari wa 5
Ndiyo.
Sawa.
Biblia inasema akamleta nje akasema, tazama sasa.
Ndiyo.
Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, uzihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki.
Asante sana. Anasema Mungu alimtoa nje, lakini ni baada ya Ibrahimu kumwambia kwamba mimi Mungu sina uzao. Alizungumza naye, akahitaji kupewa mtoto kutoka kwa Mungu. Wazo la Ibrahimu lilikuwa apate mtoto, na lengo lake hasa apate mrithi atakayerithi. Maana alizungumza kwamba mimi Mungu umenipa mali sawa, lakini maisha ninayo, lakini sina mtoto atakayekuwa mrithi katika familia yangu, katika nyumba yangu. Kwa hiyo Mungu, ninaomba unipe na mimi mtoto. Yeye alikuwa anawaza kupata mtoto mmoja au mmoja, yani apate tu angalau mtoto mmoja. Maisha anayo, afya iko sawasawa, haugui, hana changamoto nyingine. Changamoto yake kubwa ilikuwa ni kupata nani? Mrithi. Bado wafanyakazi katika mji wake walikuwepo, watu ambao walikuwa ni wafanyakazi wake, vijakazi walikuwepo, watu wa kila namna, wafanyakazi alikuwa nao, lakini wale hawasingeweza kurithi utajiri au nyumba au mali alizonazo Ibrahimu. Kwa hiyo akatoa hitaji lake kwa Mungu, anataka mrithi atakayekuwa mrithi wa nyumba yake. Ombi lile Mungu alilisikia. Mungu akaenda mbali zaidi kuliko hitaji la nani? La Ibrahimu. Mungu anamwambia, hebu toka nje Ibrahimu. Akatoka nje. Nadhani ilikuwa ni usiku, kwa sababu ili uone nyota si lazima ni wakati wa usiku, si ndio? Ibrahimu akatoka nje kama alivyoambiwa na Mungu, akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu hizo nyota kama ukiweza kuzihesabu. Kuna mtu ambaye anaweza kuhesabu nyota za juu huko mbinguni? Kuna mtu wa namna hiyo? Hakuna. Kwa hiyo ukiweza kuzihesabu, akamwambia ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye ameomba apate mtoto, lakini Mungu anamjibu hitaji lake kwa ukubwa. Yeye ameomba mtoto mmoja, lakini Mungu anamjibu zaidi ya vile anavyofikiria. Na hivyo ndivyo Mungu huwa anafanya katika maisha yetu. Wewe Mungu ni mwema mno kwako, Mungu ni mwema mno kwangu. Anafanya zaidi.